Kutunoa na kutujengea uwezo mbalimbali. Unajua uongozi wa kimkakati mambo yanabadilika, utendaji kazi unabadilika, lakini pia na wananchi tunawahudumia pia wanabadilika, mazingira pia tunafanyia kazi yanabadilika. Kwa hiyo sisi kwa kweli wakuu wa wilaya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona sasa ni muda mwafaka wa sisi wakuu wa wilaya wote Tanzania bara kuja kutupatia mafunzo ya kutunoa, na haya kama ulivyosikia ni mafunzo ya uongozi. Ni mafunzo ya uongozi.
Mwisho wa siku tutegemee nini kutoka kwenu baada ya mafunzo haya kuhitimika?
Mwisho wa siku tutegemee utendaji uliotukuka, wenye tija, wa kimkakati, wa kuleta matokeo, wa kutatua changamoto, lakini pia wa kusimamia miradi ya serikali ili kuweza kuleta tija kwenye hiyo miradi, lakini pia kupata ile value for money. So kazi ya kiongozi ni hiyo, kuongoza, kushauri, lakini pia kusimamia.
Hivi karibuni wakati akiwapisha viongozi, Mheshimiwa Rais alitaja moja ya sababu inayomfanya kufanya mabadiliko mara kwa mara ni hapendi, lakini analazimika kuyafanya hivyo ni kutokana na kutokuwepo na mawasiliano mazuri baina ya viongozi na viongozi. Mnapokutana katika mmoja wenu huwe mnaelezana haya?
Kweli kabisa, kama ufahamu uongozi ni hulka, uongozi ni tabia. Kwa hiyo hizo tofauti wakati mwingine tusipo, ndio maana sasa umuhimu wa mafunzo kama haya. Wakati mwingine tunateuliwa kutoka kwenye karia tofauti tofauti, na kama unavyofahamu uongozi ni kama bahari. Wewe uko pale unatakiwa ulete tija. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumwahidi Mheshimiwa Rais baada ya mafunzo haya kwa kweli tutakwenda kuhakikisha kwamba hizo tofauti ambazo zipo kwenye maeneo yetu ya kazi, na wakati mwingine tofauti hizo sio za binafsi, ni tofauti zinazotufanya tofautiane aidha kwenye kuwaza, kwenye kufikiri, kwenye kutenda, lakini pia na kwenye mitazamo. Kwa uwepo wa mafunzo haya unasaidia kutuweka wote kwenye njia moja na kutambua pia mipaka. Kwa sababu wakati mwingine kinachowagombanisha ni mambo makubwa matatu tu. Mtu kutokutambua nafasi yake, lakini pia mwingine kutokujua uongozi wake unaishia mahala fulani, lakini pia wakati mwingine kuona kwamba mwenzako hafanyi sana, wewe unafanya sana peke yako, na wakati mwingine ubinafsi na vitu kama hivyo. Lakini sisi tumhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba kwa imani kubwa hii aliyotupa sisi wakuu wa wilaya Tanzania, hatumegea sema madaraka yake kwenda kumsaidia kusimamia, kuongoza, lakini pia kufanya